Ehe,
Baada ya kwa talaka moja, baada ya mmoja akafuatisha kauli ya kwamba endapo nitamrejea kwa mtume nisende uona.
ndio.
Sasa akakaa, baada ya muda akili zake kukaa sawa, akaja akamrudia yule mke. Sasa je, kwa kauli yake hii vipi, ana hukumu gani mtu kama huyu?
Haya, mwenzetu anauliza hivi, kuna mtu alimwacha mkewe kwa sababu ya kuona hamtaki tena kwa yale yaliyojiri baina yao, akasema kwamba kama atamrejea tena asende kuona uso wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema kwanza, maneno kama haya hayafai kabisa kuyasema mtu, kwa sababu unaposema nisende kuona uso wa Mtume ni sehemu ya dua hii. Sasa katika masaa ya mchana liko saa kama ilivyokuwa na usiku liko kwamba malaika huwa anasema amin. Sasa kwanza, kabla hatujalijibu swali lako, tunasema maneno haya sio mazuri, sijui ukifanya hivi nikamlale mama, sijui nikafue kaburi la nani. Haya ni maneno ya kijinga. Sasa pamoja na kuwa akasema maneno hayo machafu ambayo yanahitaji yafutwe, ima kwa kutoa sadaka, ima hata kufunga siku tatu, tumefahamiana, ima kwa sababu yako kwenye mfumo wa kiapo hayo, tumefahamiana. Anaweza akatoa sadaka kwa kuwalisha maskini 10 au kuwavisha maskini 10 kama ni kafara ya dhambi yake hiyo, alafu aendelee kumwomba Mungu amsamehe, alafu na amrejee kama eda imeisha na talaka bado zinaruhusu kumrejea ni moja au mbili, basi amrejee, ima eda iliisha amuoe tena. Lakini kama moyo wake umerudi, kauli hiyo isije ikamzuia, lakini panahitaji kwanza afanye mambo kama hayo, atoe sadaka, na kama ana mali basi atoe sadaka nyingi kwa kumwomba Mungu iwe ni kafara ya kufuta madhambi yake. Lakini kama itakuwa hana uwezo huo, basi hata kufunga siku tatu kwa nia hiyo, au kuwalisha maskini 10, au kuwavisha nguo moja moja, basi itakuwa imetosheleza, kwa sababu kauli yake hiyo ina nguvu ya kiapo. Lakini sio maneno mazuri mtu kusema kama hivyo, kwa sababu kwanza huonesha ni maneno ya ujinga, kwamba mtu hana taaluma, lakini pia ni mabaya kuyasema. Naam, kuna mwingine yote mwenye swali? Haya basi tutaweka hapo.